Ukiona kama taifa imefika wakati watu wakiposti au wakichambua au wakishare vitu vinavyohusiana na maslahi ya taifa, kuhoji, kuuliza, alafu watu wanakuwa na hofu au watu wanaenda kuwatahadharisha, hiyo ni hatari sana. Yaani tukiweka ule unafiki pembeni, kitu sio kizuri kwamba leo hii mtu anajiona yuko salama akiposti posti za kina Anko na Niliu, akiposti maswala ya kina Juma na Niliu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana yani maneno yamekuwa ni mengi. Unasikia, unaambiwa kweli. Kijana anasema bwana, huwezi ukaona wakati ukianza kuona nchi watu wanaanza kuikosoa, ujue hiyo nchi tayari ishatoka kwenye mkono, kwa sababu watu wanaendaga na upepo. Wakishaanza kuona watu wameacha mambo ya kuangalia mipira, watu wameacha kusikiliza miziki, kufanya mambo kama hao, wanaanza kufocus kusikiliza mambo ya siasa, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya. Sasa hivi tuseme ukweli wa Tanzania wenzangu, sasa hivi Tanzania ipo kwenye hiyo nafasi. Kila mtu sasa hivi watu wamesahau mambo ya wasanii, mambo ya bongo movies, sijui manini nini, yale makorokoro yote sasa hivi watu wameyatupa pembeni. Sasa hivi watu wanaanza kusikiliza kila kitu kinachotendeka bungeni. Watu wanaanza kusikiliza kila kitu kinachofanyika katika Tanzania, siasa yake. Siasa zamani vijana walikuwa hawafuatilii, walikuwa hawasikilizi, watu walikuwa wako busy na Baba Levo, walikuwa wako busy na Mwijaku kusikiliza sijui nani, sijui nani kaachana na mume wake, nani kaachana na mke wake, sijui nini. Lakini sasa hivi vijana unaambiwa wamesahau hayo yote. Vijana wengi sasa hivi wana focus kuanza kujua nchi yao ipo sehemu gani,
Ukiona kama taifa imefika wakati watu wakiposti au wakichambua au wakishare vitu vinavyohusiana na maslahi ya taifa, kuhoji, kuuliza, alafu watu wanakuwa na hofu au watu wanaenda kuwatahadharisha, hiyo ni hatari sana. Yaani tukiweka ule unafiki pembeni, kitu sio kizuri kwamba leo hii mtu anajiona yuko salama akiposti posti za kina Anko na Niliu, akiposti maswala ya kina Juma na Niliu, akiposti au akishare kuhusiana na vibao kata, akiposti watu ambao waliachana wakarudiana, akiposti sijui watu wanatembea wanaenda huku wanaenda huku, akishare sijui vibao kata, akishare sijui watu wenye minini wanaonyesha minini kwenye minini, yani wana feel safe kwenye udaku, upuuzi. Lakini mtu akijadili, mtu akiquestioning vitu vyenye maslahi mapana ya taifa, linakuja kundi la watu linaanza kumuuliza, linaanza kumpa tahadhari. Hicho sio kitu cha kusifia kama taifa. Yani I speak as a teacher. Hicho sio kitu cha kufurahia kama taifa. Yani leo hii mambo ya kipuuzi ndio yametaradadi. Yani mtu akiposti fulani amerudia tabia zake za zamani, ana feel safe. Akiposti watu wamevaa vinaniliu, ana feel safe. Lakini akiuliza justice ya mtu fulani au jambo fulani is very bad. As a nation hatutakiwi kudiscourage watu wanao challenge, kwa sababu wengi wanaosifia ni wanafiki, wengi wanaosifia ni mtu kitu. Hatutakiwi kuwapa airtime watu wa namna hiyo. Sasa imefikia leo hii, yani watu hawaogopi kuposti wale wabinua naniliu, ila anaogopa kuposti au kuuliza vitu vyenye hadhi. Kwa mfano leo mtu akitokea kwamba tunataka katiba mpya, watu watamshambulia, watu watamfuata kumshauri. Sasa unajiuliza hizi, yani kwamba ni kosa la jinai mtu kuuliza kuhusu katiba mpya? Sio, unaelewa? Lakini mtu huyo akiposti kuhusu kibao kata, akiposti sijui fulani kurudiana na fulani, true love never die, nobody asking. Katika taifa ambalo tunajitafuta, hatupaswi kuruhusu upuuzi uwe mbele zaidi. Wenzetu wameshajipata, ndio maana hata upuuzi ukipop out haisumbui.
Madini yao yanaenda vipi, bunge linafanya nini. Sasa hivi vijana wote wameingia kwenye bunge, na huo ndo unaitwa uzalendo, na huo ndio unaosababisha nchi kuanza kuwa na uoga na wananchi wake, kwa sababu Tanzania zamani watu walikuwa hawana hata habari na mambo yao. Siasa wale wabunge walikuwa wanafanya wanavyotaka, walikuwa hakuna mtu anayewafuatilia. Lakini sasa hivi kila kitu kinachotendeka ndani ya nchi watu wanakikimbiza hivi.
Vijana Wahudhurie kitu kinaitwa vikao shirikishi, public participation. Vijana kwanza wahudhurie hiyo kwa wingi, wasiwe wao ni wepesi wa kudanganywa kwa sababu fulani amesomea sheria, eti wanamwamini anaweza ongea, anaweza kuwa anawaambia uongo. Ndio kuna msemo unasema hivi, akili za kuambiwa ongeza na zako. Akili za kuambiwa ongeza na zako. Vijana wajitokeze kwa wingi kwenye majukwaa ya mageuzi. Wanapojitokeza kwenye majukwaa ya mageuzi, wasikie yameongelewa nini, ni mambo gani yameongelewa kwenye majukwaa ya mageuzi. Kwanza wakishajua mambo gani yameongelewa kwenye majukwaa, wanasiasa wanapopanda katika majukwaa kuongea, ina maana tayari wana information. Ndio that is why we say information is power. Kwanza uwe kwanza na uelewa ni nini mlisikia kwenye majukwaa ya mageuzi mkiwa mmekaa na ile tume mlikuwa mnaongelea nini. Baada ya hapo wawe na vitu vinaitwa memorandum of understanding, kusubmit zile zao ambazo wameziandika. Usiongee kwa kuongea peke yake, submit documents za kuonyesha this is our memorandum of understanding, this is what we want it to be. Sio, una understand? Wakisha zisubmit hizo, tayari unajua wale ambao wanaenda kubadilisha mambo haya watakuwa wanafeli, kwa sababu tayari vitu hizi vipo, it is in public domain kwamba tulifanya nini, tulisubmit hizi vitu kwa hawa watu. Sasa wakisha submit ndio watakuwa wamesaidika, kwa sababu kutakuwa kuna watu wajanja ambao wanawasaidia. Kama mimi huyu unaniona hapa Edward huyu, ningekuwa mmoja wa kuwashawishi hawa vijana, ningewaambia wawe makini na vitu vifuatavyo. Kwa nini bunge la Tanzania linafeli kuwapitishia mambo yao? Waende kwenye mikutano, waingie kwenye vikao shirikishi, waondoe mtu wa darasa la saba kuwa diwani, waondoe mtu wa darasa la saba kuwa nani? Kuwa mbunge. Sio, unanielewa? Watu waende ambao wamesoma, at least wana mwelekeo. At least diwani awe na level ya kuanzia form 4, form 6, hata ikiwezekana university. Na iwe automatic mtu yote anataka kuwa mbunge awe na degree. Mtu yote anataka kuwa mbunge awe na degree. Kama hana degree basi at least form 6, kwa sababu tunawachagua viongozi wanaokwenda kutuwakilisha ni mambumbumbu.
Vijana sasa hivi wanaanza kukutana katika ma app tofauti tofauti. Kuna wengine wanakutana kule Facebook, kuna wengine wanakutana Instagram, kuna wengine wanakutana TikTok, kuna wengine sasa hivi wamefungua app nyingine mpya kule Discord. Watu sasa hivi vijana Kitanzania wote wamecharuka na ma-app, kila mtu anataka kujua nchi yake ipo nafasi gani na kuna kitu gani anadai ndani ya nchi na kuna kitu gani hakipati ndani ya nchi anatakiwa kipiganie. Huo ndio unaitwa uzalendo. Mimi ni jambo ambalo nalifurahia sana baada ya kuanza kufuatilia hizi siasa. Tulikuwa tumelala sana, vijana walikuwa wamelala kabisa. Kila kijana ukimwambia mambo ya siasa, kijana alikuwa hataki kujua, muulize mambo ya muziki, muulize mambo ya bongo movie, sijui nini. Lakini sasa hivi vijana wamefunguka, wameanza kuangalia bwana, hapana, wanajua tu tukifanya hivi hatufanyi kitu cha maana. Lazima sasa hivi tuanze kupigana vita, tuanze kujua wabunge wetu wanatuletea faida gani kwenye nchi na tunapata hasara gani kwenye nchi, madini yetu yanaenda wapi na yanatoka wapi, yani wanafuatilia kuhusu siasa kila upande. Hayo ni mambo mazuri na furahi sana. E bwana, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.